Urusi huenda ikawa iko tayari kushambulia kambi za kijeshi za NATO, amesema nani kauli hii? Basi karibu sana naungana nami hadi mwisho wa taarifa hii, utasikia nani kazungumza ya kwamba Urusi huenda ikashambulia kambi za kijeshi za NATO, wakati Vladimir Putin alikwisha kusema ya kwamba bado Urusi haina kabisa mpango wa kushambulia kambi za kijeshi za NATO. Urusi italazimika kushambulia kambi za kijeshi za NATO iwapo kutaongezeka kutokana na matumizi ya silaha za masafa marefu zilizotengenezwa Magharibi dhidi ya Urusi. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi wa kuitwa Dmitry Medvedev, ambaye pia zamani aliwahi kuwa rais wa nchi hiyo, amesema ya kwamba Urusi italazimika rasmi kushambulia kambi za kijeshi za NATO iwapo kutaongezeka kwa mashambulizi ya matumizi ya silaha za masafa marefu zilizotengenezwa Magharibi na kutupilia mbali kabisa hali hiyo. Ikiwa mzozo utaendelea kwa hali ya kuongezeka, haiwezekani kabisa kukataa chochote kwa sababu nchi wanachama wa NATO zimehusika kikamilifu katika mzozo huu, alisema katika mahojiano aliyohojiwa na shirika la habari la Al Arabiya kuhusu taarifa hiyo. Na pia alitoa maoni hayo akijibu swali ikiwa Urusi inaweza kushambulia vituo vya kijeshi huko Romania pamoja na Poland ikiwa makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na nchi za Magharibi yataendelea kutumika dhidi yake au dhidi ya Urusi, ambako pia alisema mataifa ya Magharibi lazima yatambue ya kwamba yanapigana upande wa Ukraine. Medvedev alikazia hivyo. Wakati huo huo pia wanapigana sio tu kwa kusafirisha silaha na kutoa pesa, wanapigana moja kwa moja kwa sababu wanatoa shabaha kwenye eneo la Urusi na kudhibiti makombora ya Amerika na Ulaya. Wanapigana na shirikisho la Urusi, na ikiwa ni hivyo hakuna kitu kinachoweza kuhukumiwa nje, mwanasiasa huyo amesema hivyo. Unaweza pia ukapata taarifa za Urusi na Ukraine moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, lakini pia taarifa kama taarifa kwa wingi unaweza pia ukazipata kwa haraka zaidi kupitia grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa mwezi, pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa, kwa sasa inafahamika kama Yasi, ambayo ni 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Basi unakaribishwa sana pia kama utawiwa kupata taarifa za Urusi na Ukraine kwa haraka zaidi kupitia grupu la WhatsApp kwa kulipia kiasi hicho cha pesa cha shilingi 2500 pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo. Medvedev alielezea ya kuwa hata hali ngumu na ya kusikitisha inawezekana kabisa, akimaanisha kutekeleza migomo hiyo kwa kambi za kijeshi za NATO. Wasingetaka hali kama hiyo, wote wamesema mara kwa mara. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama alisisitiza ya kuwa wanataka amani, lakini amani hii lazima izingatie maslahi ya Urusi kikamilifu. Kulingana Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema katika siku chache zilizopita ya kuwa Ukraini au vikosi vya Kiev vilifanya mashambulio mengine kadhaa kwa kutumia makombora ya masafa marefu, na Moscow pia imeahidi kujibu ipasavyo juu ya migomo hiyo ambayo Kiev imetekeleza hivi karibuni kwa makombora ya masafa marefu. Naye naibu mkuu wa mabadiliko ya amri ya muungano maarufu kama ACT wa kuitwa Jenerali Christian Badia amesema ya kuwa umoja wa NATO unaoongozwa na nchi ya Marekani umefungwa katika vita vya mseto dhidi ya Urusi na waungaji mkono wake, huku uundaji wa utaratibu mpya wa dunia ukiwa hatarini zaidi. Christian Badia hapo awali alitumikia jeshi la Ujerumani na kuchukua nafasi ya juu ya NATO mnamo mwaka 2022. Urusi inaendesha vita vya mseto dhidi ya Magharibi, Badia alidai, akionya ya kwamba mzozo unaoendelea unaweza kuongezeka kwa njia isiyoweza kudhibitiwa wakati wowote. Kuna maeneo mengi ya kijivu na matokeo mabaya ya hesabu ni hatari kubwa zaidi.
Mzozo wa mseto unaoendelea tayari umekuwa nje ya uwiano na hauwezi kuelezwa tu kama vita baridi kama wengine wanavyoirejelea. Jenerali huyo anaamini hivyo. Makabiliano na Urusi si tu vita baridi 2.0, bali wanazungumzia utaratibu mpya wa ulimwengu. Moscow inaungwa mkono na China, Korea Kaskazini pamoja na nchi ya Irani, Badia alisisitiza, akidai wapinzani wa NATO wanaunda kwa pamoja silaha za hypersonic na satellite na kufanya maendeleo katika anga ya mtandao. Japo naibu kamanda huyo hakutoa ukweli wowote kuthibitisha madai hayo, akisema hata hivyo ya kwamba Urusi pia inaungwa mkono na baadhi ya mataifa mengine yaliyo tayari kupinga utawala wa Magharibi. Tathmini ya Badia kuhusu msuguano kati ya Moscow na kambi inayoongozwa na Marekani inaangazia matamshi ya maafisa wakuu wa Urusi ambao walielezea hali hiyo kama vita vya mseto, hasa akimaanisha kuongezeka kwa shinikizo la vikwazo na uungwaji mkono wa kijeshi wa Magharibi kwa nchi ya Ukraine. Moscow imekanusha mara kwa mara madai ya maafisa wa juu wa nchi za NATO ya kwamba ushiriki mkubwa wa kambi hiyo katika mzozo wa Ukraine au kufanya umoja huo kuwa sehemu yake. NATO tayari inaendesha vita dhidi ya Urusi, lakini ni vita vya mseto kupitia mikono ya Waukrania. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema hivyo mnamo mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Ulaya ipo katika vita halisi na Urusi. Kauli hii pia amezungumza mkuu wa zamani wa MI6 Richard Dearlove mnamo Novemba 27 ya kwamba ni dhahiri shahiri Ulaya kwa sasa haiko katika hali ya kabla ya vita, bali katika vita halisi dhidi ya Urusi. Nadhani tunapaswa kukabiliana na ukweli ya kwamba Warusi wanafikiri wako katika hali ya vita na sisi, Dearlove amekumbusha hivyo. Maoni ya Dearlove yalikuja siku chache baada ya waziri mkuu wa Poland wa kuitwa Donald Tusk kuonya ya kwamba vita vikubwa vya Urusi nchini Ukraine viko hatarini kuzidi kuwa mzozo wa kimataifa, ambako kulingana na Dearlove amesema mzozo huo tayari umeenea nje ya mipaka ya Ukraine. Donald Tusk ameitaja kama hali ya kabla ya vita. Dearlove yeye alisema anadhani amekosea, ila anadhani ni vita halisi kabisa. Dearlove alisema Urusi ilikuwa ikiendesha vita vya mseto dhidi ya Uropa katika sekta nyingi, ikihusisha vitendo vya hujuma na hatua kali sana. Wakurugenzi wa huduma ya kijasusi barani Ulaya, Marekani pamoja na Uingereza wameitaja Urusi kama inakwenda visivyo kabisa. Huduma maalumu za Urusi zimehusishwa na juhudi za hujuma kote Ulaya, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya mtandao, ujasusi na kuingiliwa kwa uchunguzi. Tangu ijiunge na NATO mnamo mwaka 2023, Finland imelalamika kwa kuzidisha mashambulio ya mseto kutoka kwenye mpaka wa Urusi. Huku pia uvamizi wa Moscow ukiongezeka, muungano wa nchi za Magharibi unaweza kukabiliwa na mgawanyiko, ambako pia kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump kukiashiria mabadiliko katika uungaji mkono wa Washington kwa Ulaya, NATO pamoja na Kiev. Mataifa ya Magharibi sasa yako katika hali hatari sana, Dearlove alikazia hivyo. Wakati Dearlove alisema itakuwa vyema kwa nchi za Magharibi kushiriki katika mazungumzo na Kremlini, alionya ya kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hakuwezekana kabisa kushirikiana katika hilo. Amesema anadhani wako katika hali ngumu sana na Urusi, pengine ni bora kuwa na aina fulani ya mazungumzo nao kuliko kutokuwa na mawasiliano kabisa. Kwa hivyo hakatai kuhusu hilo, lakini anadhani kwa sasa hana uhakika Urusi iko katika hali au hali ambayo itakuwa rahisi sana kuzungumza na Putin. Amesema hayo na shirika la habari la Sky News kuhusu taarifa hiyo.